Mashindano ya CHAN yalianza rasmi mwaka 2009 yakiwa ni jukwaa maalumu la kuonyesha vipaji vya wachezaji wa ligi za ndani Afrika. Lakini nyuma kila kikosi kilichotoa ubingwa kuna mkono wa kocha mtaalamu wa mbinu, motisha na maono ya ushindi. Hawa hapa ni baadhi ya makocha waliotoa ubingwa wa CHAN tangu kuanzishwa kwake. Na tukianza CHAN 2009, Jini Santosi Muntubile kutokea DRC Congo. Huyu ni kocha mzawa aliongoza DR Congo kutoa ubingwa wa kwanza kabisa wa CHAN nchini Ivory Coast. Timu yake ilitumia nidhamu ya kiuchezaji na uwezo wa kiufundi kuwaangusha vigogo kama Ghana. Alijenga msingi wa heshima kwa soka la ndani la Congo. Safari ya ubingwa wa DR Congo ilipangwa katika kundi B pamoja na timu za Zambia, Tanzania na wenyeji Ivory Coast. Kwa umahiri mkubwa na nidhamu ya kimchezo, walionyesha kiwango bora katika hatua ya makundi, wakitoa sare ya bila kufungana na Zambia, wakaitandika Tanzania bao 2 na kisha kumtandika tena mwenyeji bao 2-1 na wakamaliza kundi lao wakiwa vinara na kuingia nusu fainali. Katika hatua nusu fainali, DR Congo ilikabiliana na Zambia na kupata ushindi wa magoli 2-1 na hivyo kufuzu fainali. Na katika hatua fainali, DR Congo ilicheza dhidi ya Ghana ambapo aliibuka na ushindi wa magoli 2-0, mabao yakifungwa na Tresor Mputu na Bedi Mbenza. Mchezo huo ulidhihirisha ukomavu wa soka la ndani la Kongo na maarifa ya kocha Muntubile. Ushindi huu ukaiweka DR Congo kwenye historia kama mabingwa wa kwanza wa CHAN na uliwapa heshima kubwa kisoka barani Afrika. Pia ulihamasisha maendeleo ya ligi ya ndani na kuonyesha uwezo wa wachezaji wa ndani kushindana kimataifa. Na ubingwa wa DR Congo mwaka 2009 ukawa mwanzo wa safari ndefu ya mafanikio katika CHAN, na kocha Muntubile alithibitisha kuwa mafanikio hayawezekani tu kwa wachezaji wanaocheza nje, bali hata kwa vipaji vya nyumbani vinapopewa nafasi sahihi. CHAN 2011, michuano ya pili ya fainali za mataifa ya Afrika CHAN ilifanyika mwaka 2011 nchini Sudani, ikiwa ni fursa nyingine ya kuonyesha vipaji kutoka ligi za ndani barani Afrika. Katika mashindano haya, Tunisia iliibuka bingwa kwa mara ya kwanza chini ya kocha Sami Trabelsi. Tunisia ilionyesha soka safi la nidhamu na umoja, wakiwa na kikosi kilichoundwa na wachezaji kutoka ligi ya ndani kama Esperance, Club Africain na CS Sfaxien. Walicheza kwa kasi, nidhamu na mbinu bora za kiufundi. Katika hatua za makundi, Tunisia ilipangwa kundi D pamoja na Angola, Rwanda na Senegal. Waliongoza kundi kwa ushindi wa mechi 2 na sare ya 1. Katika hatua nusu fainali, Tunisia ilifunga Algeria kwa mikwaju ya penati baada ya sare ya 1-1 ndani ya dakika 120, na hatimaye fainali Tunisia ilikutana na Angola na kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Ubingwa wa CHAN 2014, Libya wakaandika historia nchini Afrika Kusini chini ya kocha Javi Clement, raia wa Hispania. Mashindano ya CHAN 2014 yalifanyika nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 hadi Februari 1, 2014. Michuano hii ilikuwa ya tatu tangu kuanzishwa kwa CHAN na iliacha historia baada ya Libya kutoa ubingwa. Licha ya changamoto nyingi za kisiasa zilizokuwa zikiandama nchi hiyo, safari yao walianza kunako hatua ya makundi ambapo Libya haikuwa miongoni mwa timu zilizotajwa kuwania taji. Walishiriki mashindano haya chini ya kocha Javi Clement ambaye aliongoza timu kwa nidhamu na mbinu za kimkakati. Libya ilimaliza hatua ya makundi kwa sare 3 tu na walifuzu kwa hatua ya robo fainali wakishika nafasi ya pili kundi C. Katika hatua ya robo fainali Libya iliifunga Gabon kwa mikwaju ya penati na nusu fainali iliitoa Zambia kwa mikwaju ya penati tena baada ya sare ya 0-0. Libya walikutana na Ghana, mechi ikimalizika 0-0 na Libya ikashinda kwa penati 4-3. Huu ulikuwa ni ubingwa wa kwanza na mkubwa wa kimataifa kwa Libya. Walitumia zaidi nidhamu ya kikosi, mbinu bora za ulinzi na utulivu kwenye penati. Walionyesha kuwa hata katika mazingira magumu, mafanikio yanawezekana kupitia mpangilio mzuri. CHAN 2016, DR Congo ikarejea kileleni kwa ubingwa wa pili chini ya kocha Florent Ibenge, na mashindano hayo yalifanyika nchini Rwanda yakiwa ni toleo la 4 la michuano hiyo inayohusisha wachezaji wanaocheza katika ligi za ndani pekee. Katika mashindano haya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliibuka bingwa kwa mara ya pili na kuwa timu ya kwanza kutoa taji hilo zaidi ya mara moja. Kikosi cha Ibenge kilisheheni wachezaji wengi waliotoka kwenye klabu kama AS Vita Club na TP Mazembe, ambapo katika hatua ya makundi DR Congo iliibuka kinara wa kundi B kwa alama zake 7 ikifunga Ethiopia bao 3-0, sare ya bao 1-1 dhidi ya Angola, kumalizana na Kameruni ikifunga bao 3-1. Katika robo fainali DR Congo iliwatoa wenyeji Rwanda kwa ushindi wa bao 2-1. Baada ya muda wa nyongeza nusu fainali wakakutana na timu ya taifa ya Guinea, mechi ilikwenda sare 1-1 na DR Congo ikashinda kwa penati 5-4, na hatimaye fainali DR Congo ikavaana na Mali na kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, mabao yakifungwa na Jonathan Bolingi. Elia Meshaki alifunga mabao mawili, Meshaki Elia akiwa kama mchezaji bora wa mashindano, na DR Congo ilionyesha ubora wa kiufundi na kasi ya wachezaji wao wa ndani. DR Congo ikaimarisha hadhi yao kama taifa lenye vipaji vya ndani vya hali ya juu. Ushindi huu pia ulimweka kocha Florent Ibenge kwenye ramani ya juu ya soka la Afrika, akionyesha kuwa wachezaji wa ndani wanaweza kushindana kimataifa kwa mafanikio makubwa. CHAN 2018 Morocco akatoa ubingwa kwa mara ya kwanza wakiwa wenyeji chini ya kocha mwenyeji Jamali Sellami. CHAN ilifanyika nchini Morocco, nchi iliyochaguliwa kuwa mwenyeji baada ya Kenya kushindwa kukamilisha maandalizi ya miundombinu. Katika mashindano hayo, Morocco iliandika historia kwa kutoa ubingwa wa CHAN kwa mara ya kwanza, wakiwa timu ya kwanza kutoka Afrika Kaskazini kufanya hivyo tangu 2011 ubingwa ulipochukuliwa na Tunisia. Jamal Sellami aliandaa kikosi imara kilichojengwa na wachezaji wa ligi ya ndani, hasa kutoka klabu za Wydad Casablanca, Raja Casablanca na FAR Rabat. Walikuwa kundi A wakifunga Mauritania bao 4-1, wakichapa Guinea bao 3-1 na kisha kutoka sare ya bila kufungana na timu ya taifa la Sudan. Morocco ilimaliza ikiwa kinara wa kundi na robo fainali Morocco ilifunga Namibia mabao 2-0. Nusu fainali waliibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Libya, mechi ya kusisimua iliyoenda hadi muda wa nyongeza, na fainali Morocco akaitandika Nigeria bao 4-0, mabao yakiwekwa nyavuni na Zakaria Hadiraf alifunga magoli mawili, Walidi Elkati na Ayubu El Kaabi, ambapo Ayubu El Kaabi alifunga mabao 9 na kuwa mfungaji bora wa mashindano. CHAN 2020 Morocco ikatangaza uwezo wake tena kwa ubingwa wa pili mfululizo chini aliyekuwa na uzoefu mkubwa katika soka la Morocco na Afrika, kocha mzawa Houcine Ammouta. Alijulikana kwa uwezo wake wa kutumia vipaji vya ligi ya ndani, hasa wachezaji wa Wydad na Raja Casablanca, nidhamu ya kiuchezaji na mbinu bora za kiufundi. Michuano ya CHAN 2020 ilichezwa mwezi Januari hadi Februari 2021 nchini Cameroon baada ya kuahirishwa mwaka 2020 kutokana na janga la COVID-19. Hii ilikuwa mara ya kwanza Kameruni kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN. Katika toleo hili la sita, Morocco iliibuka bingwa kwa mara ya pili mfululizo baada ya ubingwa wa 2018 na kuwa taifa la kwanza kutetea taji la CHAN tangu kuanzishwa kwake mwaka 2009. Waliangukia kundi C wakiwafunga Togo bao 1-0, sare ya bila kufungana dhidi ya Rwanda na kuifunga Uganda bao 5-2 na kisha kuongoza kundi kwa alama 7. Robo fainali Morocco ikaifunga Zambia bao 3-1. Nusu fainali iliwachapa wenyeji Kameruni bao 4-0, ushindi mkubwa dhidi ya mwenyeji ulioonyesha ubora wao, na katika fainali Morocco akaichapa Mali bao 2-0, mabao yakifungwa na Sufiani Boutfin na Ayubu El Kaabi, huku Sofiani Rahim wa Raja Casablanca yeye alitoa tuzo ya mfungaji bora ambaye alimaliza michuano akiwa na mabao 6, huku Morocco walipata tuzo ya timu bora kwa kutoa mataji mawili mfululizo 2018 na 2020. Morocco iliweka historia mpya katika mashindano haya na kuwa taifa la mfano katika kuendeleza vipaji vya ligi za ndani Afrika. CHAN 2022, mzawa ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa, kocha Pepe Bona Thiawi Akalipa taifa lake la Senegal sifa kwa kutoa ubingwa wa michuano hiyo kwa mara ya kwanza. Michuano ya CHAN 2022 ilifanyika nchini Algeria kuanzia Januari 13 mpaka Februari 4 mwaka 2023 baada ya kuahirishwa mwaka 2022 kutokana na sababu za kalenda na maandalizi. Katika mashindano haya, Senegal iliibuka mabingwa kwa mara ya kwanza katika historia yao baada ya kuifunga Algeria kwa mikwaju ya penati 5-4 katika fainali kufuatia sare ya 0-0 ndani ya dakika 120. Safari yao waliangukia kundi B wakiifunga Ivory Coast bao 1-0, wakapoteza dhidi ya Uganda kwa bao 1-0 na wakarejea kwa kuitandika DR Congo bao 3-0 na kisha wakamaliza vinara wa kundi. Hata robo fainali wakawafunga Mauritania bao 1-0, nusu fainali wakaifunga Madagascar bao 1-0 na kisha fainali wakatoka sare ya 0-0 dhidi ya Algeria. Senegal ikashinda kwa penati 5-4. Kipa Pepe Mamadou alibuka shujaa kwa kuokoa penati ya mwisho. Pape Diallo alikuwa mmoja wa wachezaji waliong'ara na Senegal ilipewa tuzo ya Fair Play. Kocha Pape Thiaw ndiye aliyeongoza timu ya wachezaji wa ligi ya ndani ya Senegal kwenye mafanikio haya ya kihistoria. Ushindi wa Senegal kwenye CHAN 2022 uliashiria uimara wa soka la ndani nchini humo na kuongeza heshima yao baada ya pia kushinda AFCON 2021. Mafanikio haya yameiweka Senegal kama moja ya mataifa yenye mfumo bora wa kukuza vipaji Afrika. Na hii ndio historia tajiri ya makocha katika fainali za CHAN zenye ustadi wa mbinu kwenye miguso ya Kiafrika. Je, kwa mashindano haya ya CHAN 2024 ni nani kuibuka kidedea? Ni kocha gani ataiwezesha nchi yake kujivunia na kuibuka washindi wa CHAN 2024?